Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson ameitaka benki ya CRDB na mabenki mengine kuendelea kuwekeza katika sekta ya maendeleo nchini, hususani sekta ya kilimo, ili kutoa fursa kwa wananchi wengi kuinuka kiuchumi. Dr. Tulia ametoa kauli hiyo wakati akifungua semina ya elimu ya fedha iliyoandaliwa na benki hiyo kwa wanahisa wake na Watanzania kuelekea mkutano mkuu wa 27 wa wanahisa. Aidha, Dr. Tulia ameitaka benki hiyo kusaidia malengo ya serikali katika uanzishwaji wa benki ya ushirika ya taifa kama ambavyo imefanya katika benki ya ushirika ya Tandahimba TACOBA, benki ya ushirika ya Kilimanjaro KCBL. Sambamba na hilo, ameipongeza benki ya CRDB kwa kuendelea kutengeneza faida kubwa inayowezesha benki hiyo kutoa gawio kwa wanahisa wake kutokana na uwekezaji wao ndani ya benki hiyo, huku akiitaka pia kuwezesha vijana wenye mawazo yenye ubunifu kwa kutenga fungu maalum ili kuinua bunifu zao kwa lengo la kuchochea ukuaji wa ajira nchini.
Ubunifu huo huo mnaotumia katika mambo mengi, naamini mnaweza kubuni bidhaa maalum ambazo zinaweza kuwawezesha wananchi wetu wakaendelea sana kwenye kilimo, kwa maana ya kushirikiana na serikali kuwezesha kilimo cha umwagiliaji ambacho hatutategemea kudra, na pia benki zetu za kilimo zilizopo sasa, lakini pia na benki ile itakayoanzishwa, naamini CRDB mtakuwa na mkono mkubwa zaidi, kwa sababu ninyi mmeshaanza kufanya kazi na hizi benki za ushirika, mnaweza kulisaidia sana taifa hili kusonga mbele. Kwa hivyo, kwa sababu ninyi ni benki kiongozi, basi naamini mtaongoza katika hili kwa kuzingatia dhamira ya serikali ya awamu ya sita ya kuwawezesha wananchi kiuchumi, lakini si tu wananchi kwa ujumla, wakulima wadogo wadogo waweze kulima kilimo chenye tija na wapate faida. Jambo lingine ambalo ningependa kulizungumzia kwa benki hii inayoongoza kwa ubunifu, ningetamani kuona, kwa sababu tunayo changamoto kubwa sana ya vijana wetu kupata ajira, vijana wetu kupata mikopo, hasa wale wanaokuwa wametoka mashuleni. Mnatenga fedha nyingi sana kwa ajili ya mashirikiano yenu na jamii ama kurejesha kwa jamii katika ile faida mnayoipata. Katika zile fedha mnazozitenga na kufanya shughuli za kijamii kwenye maeneo ya afya, maeneo ya elimu, maeneo ya utamaduni na mambo mengi sana. Natamani katika zile fedha mngeweza pia kutenga fedha kwa ajili ya kuwaweka vijana wenye ubunifu wa mawazo kuamini katika mawazo yao na kuweza kuwasaidia waweze kuleta majibu ya maeneo ya mambo mbalimbali ambayo wanaweza kuonesha ubunifu. Sasa ubunifu si jambo ambalo kila mtu analiamini. Mwingine anaona hili haliwezekani, lakini benki ya CRDB kwa sababu ni wabunifu, naamini mnaweza kubuni njia bora kabisa ya kuona namna ambavyo mnaweza kuwasaidia vijana wa Kitanzania wenye mawazo yenye ubunifu, kuweza kuwasaidia ili ule ubunifu wao uweze kuzaa matunda. Na hilo naamini linawezekana kabisa. Moja, kwa njia ya mkopo, lakini pili ni katika ile mnavyosaidia jamii, mngeweza kuweka hicho kitengo kwa ajili ya msaada kwao ili mawazo yao yaweze kulisaidia taifa hili.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa benki ya CRDB Dr. Ali Lai amesema benki hiyo ikiwa ni benki ya kizalendo inayomilikiwa na Watanzania kwa zaidi ya asilimia 80 inajivunia kuendeleza kukuza thamani ya uwekezaji wa wanahisa wake ikiwemo serikali ambayo inamiliki asilimia 36 ya hisa katika benki hiyo. Kwa mujibu wa mkurugenzi mtendaji wa benki hiyo Abdul Majid Nsekela, amesema malengo ya semina hiyo ni kuwajengea uwezo wa wanahisa wao pamoja na Watanzania wengine ili kuwajengea uwajibikaji wa kifedha na kuongeza ushirika katika fursa ya uwekezaji hususan katika soko la hisa la Dar es Salaam.
Pamoja na kuendelea kufanya vizuri sokoni na kuvutia uwekezaji wa hisa katika benki yetu, ukweli ni kuwa bado kama taifa tuna mwamko mdogo sana linapokuja swala la hisa na uwekezaji. Bado wananchi wengi hawaelewi katika uwekezaji kwenye soko la hisa kuliko uwekezaji mwingine kama nyumba, magari au hata mashamba. Na takwimu nilizonazo ni kwamba kutoka DSE wanasema Watanzania walioinvest kwenye hisa hawazidi 600,000 kwenye makampuni yote ambayo yameorodheshwa kwenye mnada wa hisa. Sasa utazama wanahisa 600,000 katika population ya watu 60 milioni, labda ni 0.001.
Semina hizi zimekuwa zikifanyika mara mbili. Naposema mara mbili, Tuna semina ya kwanza ambayo tunaifanya ya Watanzania wote jinsi ya uwekezaji. Zamani ilikuwa inaitwa mambo ya awareness seminar, lakini hivi karibuni tukafanya maboresho makubwa na kuita CRDB Day ya uwekezaji Day, CRDB Bank uwekezaji Day. Ni kwa nini tulisema hivyo? Benki yetu pamoja na kuwa ni benki inayosikiliza, kila tunapofanya mikutano hii tunapata mawazo mengi ya wanahisa, tunapata mahitaji ya mafunzo mbalimbali. Tukaona mafunzo haya sio wanahisa tu, vile vile na Watanzania.